Enabling to power these EVs.
Na tusonge mbele mtazamaji. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekariri kujitolea kwa serikali kukabili tatizo la wizi wa mifugo mpakani pa kaunti za Nyamira na Bomet. Akizungumza kwenye kaunti ya Nyamira wakati wa kikao cha jukwaa la usalama, Murkomen amesema kamati za usalama kwenye kaunti hizo zinashirikiana kuwatambua watu wanaofadhili wizi wa mifugo katika eneo hilo. Aidha, Murkomen amelalamikia kuendelea kuongezeka kwa visa vya ukeketaji, akisisitiza kwamba vitakabiliwa. Pia amesema visa vya wazee kuuliwa vinatokana na mzozo wa ardhi, akisema wanashirikiana na idara ya mahakama kuhakikisha kwamba kesi hizo zinatatuliwa kwa wakati ufaao.
Already some of these thieves have been profiled, especially those who facilitate them to come and steal from this side, and also the buyers of the cows, the butcheries and the sponsors and financiers are being profiled so that they can be apprehended. We want to resolve this issue once and for all. Being an issue that is happening between border of two counties, I have told also the Ngao team to reactivate public barazas between the two, at the border between Borabu and Bomet County, so that they can have a greater collaboration with the citizens. The reason why we have Jukwaa la Usalama is basically to create synergy among our team members at the grassroots level, and to ensure that we cause them to work together. And part of this engagement is to ensure that today we invite the chiefs and the assistant chiefs to work with their counterparts in Bomet County to make sure that this issue is addressed.
Nayo serikali